Mke anaweka kucha ndefu kama za tai, lazima mume wake awe anazimaindi kama mke wangu, asante baby, hizi kucha ndio zenyewe. Maana kama mume wake hazisifii, sasa huwa anaziweka zisifiwe na nani? Kwa hiyo zile kucha za mke wake, hiyo ndio ubongo wa mume wake. Yaani ubongo wa mume wake una makucha kama ya tai. Mpasuo wa mke wake ndio upasuo wa kibongo wa mume wake. Na wewe binti ambaye unababaika babaika, unakwenda kama unarudi, yaani ni vitu vya ajabu sana. Kama unaweka wigi, manake ubongo wa mume wako ndio umevaa wigi. Mimi nawaambieni tu kweli, watu wa Mungu, mnisikie nyinyi mliooa na kuolewa. Ubishi mnaofanya hauna maana yoyote, maana anayekushepu ni huyo mke wako ama mume wako. Sisi hatuweki rangi kwenye vidole, si kwa sababu eti ukiweka having'ai. Hatuweki kwa sababu tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Amen.
Nafsi yangu yajua sana. Mungu angelijua rangi ya kucha hii haifai, tungetoka tumboni mwa mama zikiwa nyekundu, zikiwa njano, zikiwa vile.
Amen.
Ni ushamba unaoendelea leo. Na Waadventista walioitwa siku za mwisho, lazima wito wao utakagua mpaka mwonekano wao.
Amen.
Ukisema mimi hapa na kwenda kujihusisha, makucha yako hivi. Vijana ukiwaona leo suruali zimebana kama mikia ya mjusi, kuvua mpaka harare kama kwenye kitanda cha mgonjwa ili wavute suruali. Hiyo tabu yote ya nini hiyo? Shida gani hiyo? Unanyoa kichwa kama cha jogoo, pa pa, unaacha hapa juu. Hivi wewe kweli kabisa saruni unaenda unatoa hela unapiga pa pa, unaacha hapa. Wewe ni jogoo? Hii ni kitu gani kinachofanyika hiki? Halafu nasema nitakwenda kujihusisha na hii pa pa, ili wale wanaokuona na wao waseme wajihusishe kwenye pa pa. Ni kitu gani hicho? Na ni vijana hao wa kike na wa kiume, wale wanaosema nitakwenda, muonekano wao utabeba wito wao.
Amen.
Kwa sababu sio tu maneno unayosema, ila unavyoonekana.